Niliposajiliwa na Simba, Zimbwe Junior alinipigia simu. Ni maneno ya Anthony Mligo ambaye ameweza kufunguka mambo mengi baada ya kusajiliwa na klabu ya Simba Sport Club. Kwa mjibu wa mchezaji huyo mpya wa klabu ya Simba anadai kwamba mimi role model wangu wa kwanza Tanzania ni Mohamed Hussein. Sina mazoea naye, lakini nilipotambulishwa Simba alinitafuta Instagram na kuniambia maneno ya kunipa moyo kwenye kazi yangu mpya ambayo naenda kuianza, na ameniambia hadi nafika hapa basi na uwezo, na amenipa ushauri namna ambayo naweza kumaintain na kufika hatua kubwa, na miongoni mwa kitu ambacho kimenipa nguvu sana, aliweza kuzungumza mlinzi huyo mpya wa klabu ya Simba Sport Club Anthony Mligo ambaye alisajiliwa na klabu ya Simba Sport Club na kuweza kutambulishwa rasmi kama mlinzi wa klabu hiyo na mchezaji mpya wa klabu ya Simba Sport Club. Basi aliweza kufunguka mambo mengi kutokana na kile ambacho kiliweza kumtokea yeye wakati anatambulishwa kunako klabu ya Simba Sport Club. Kitu pekee ambacho ameweza kudai ni kwamba wakati amesajiliwa na kutambulishwa kunako Simba Sport Club, basi mtu pekee ambaye yeye alikuwa anampenda na anampenda basi ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Huyo aliweza kumtafuta Instagram na akaweza kumpa ushauri mwingi na mkubwa kwa kudai kwamba hadi alipofikia kwenye klabu kama Simba Sport Club basi ana uwezo na anaweza kufika mbali zaidi, huku akimpa na maneno mengine ya kudai kwamba ni mbinu gani anaweza kuzitumia ili aweze kumaintain au kubakia na piki hiyo hiyo mpaka akawa mkubwa zaidi tofauti na alivyo kwa sasa. Basi aliweza kumpa maneno hayo na kuweza kumpa mbinu nyingine za kuweza kumudu kucheza kwa muda mrefu kwenye klabu kubwa kama Simba Sport Club ambayo yenyewe inashiriki michuano mbalimbali ikiwemo michuano ambayo amefanya vizuri ni michuano ya CAF. Mohamed Hussein almaarufu kama Zimbwe Junior, yeye aliweza kutumikia Simba kwa takribani misimu 10 ambapo ni takribani kama miaka 11 ambayo aliweza kutumikia hadi ambapo aliweza mkataba wake ukatamatika na kuamua kwenda kutafuta changamoto nyingine kunako klabu ya Yanga. Hivyo hakuwa na baya wakati Mligo anatambulishwa kunako klabu ya Simba baada ya yeye kuweza kutambulishwa kunako klabu ya Yanga kama mchezaji mpya kwa mara ya kwanza kwenye klabu hiyo ya Yanga inayotokea mitaa ya Twiga na Jangwani.